Ilikuwaje?
Naitwa Frank Justin, kwa jina la umaarufu zaidi mtaani naitwa Dwayne Sirwimba aka 49. Umeona? Huyu nyoka bwana, jana nimekuta amewasha moto. Anasimulia kuna nyoka, kuna nyoka, kuna nyoka, kuna nyoka. Nimefika hapa nikakuta amelipua moto kama sehemu hii hapa. Wamewasha moto. Sasa mimi nikauliza huyu nyoka yuko wapi? Umeona, akasema ameingia chini ya shimo. Nikaona achana naye, labda nyoka mwenyewe wa kitoto. Sasa nikawa nimeondoka nikaingia zangu ofisini. Sasa leo tena nikasikia nyoka yule ameonekana tena kwa mara nyingine huko juu ya mti. Mimi nafika hapa nakuta yule nyoka amekimbia. Sasa mwisho wa siku akashauri akasema, wewe tuchukueni oili tumpige moto huyu nyoka hapa. Sasa nikasemaje mnampiga moto akaingia sehemu gani? Sasa huyu nyoka yuko hapa. Sasa poa. Poa basi leteni panga tukatekate hii miti. Umeona? Watu wakaogopa kukata hiyo miti. Ikabidi mimi nikachukua panga la mshikaji mmoja alikuwa ng'ambo ya pili. Nilipochukua ile panga nikaanza kukata, nikakata, nikakata, nikakata. Sasa mwisho wa siku tumepiga moto, tumepiga moto, nyoka atoke. Tumepiga moto, tumepiga moto, nyoka atoke. Mara baada ya muda kama dakika kama nusu saa hivi, mimi nikasema washikaji, kule kwa ng'ambo ya pili kuna mtu akasema kuna watu wanaangalia. Nikajiuliza kwamba kwa moto wote huu huyu nyoka atoke atakuwa wapi? Umeona? Ngoja mimi nizunguke upande wa pili, ndo nazunguka upande wa pili hapa kwenye nyumba ya mjengo hapa. Namkuta yule nyoka amejiviringa. Umeona? Baada ya kuambia wewe huyu nyoka huyu hapa, watu wote wakasambaa. Nikasema washikaji, kama mnasambaa kama hivi utamuua huyu nyoka kweli? Sasa poa. Okay, mjomba mmoja akakimbia, nikasema nikaomba panga. Nikaomba kwanza mti mkubwa akakosa mti. Nikasema naombeni panga. Panga yenyewe ilikuwa fupi namna hii. Watu wakasema huyu nyoka atakung'ata. Sasa poa, huyu nyoka mbona kawaida tu, ngoja mimi nichukue panga. Mimi ikabidi nilivyochukua panga tu nikamzamia pale pale, nikamsogelea. Yaani kama mita 4 hivi. Kabidi nirusha hiyo panga ndio nimemkata kiunoni. Hata ukimcheki pale amekatika sehemu fulani hivi katikati. Umeona? Yule nyoka baada ya kumkata nikamgonga tena na gongo akaingia kwenye maji. Kwenye maji hapo ndio ikabidi tuindane naye. Kuindana naye mpaka tumekimbia kama takriban kilomita 2 huku chini kufuata mto. Umeona? Tukafika sehemu fulani tukawa tumemwepoa. Hivyo mwepoa ikabidi nimchukue yule nyoka na kurudi naye kuja naye hapa kijiwe sehemu aliyokulia huyo nyoka. Sijajua kama akakulia hapa au huyo nyoka ameletwa na mafuriko kuja hapa, hatujafahamu. Umeona? Ila kwa asilimia kubwa hapa hiki kichaka ni cha muda mrefu. Kwa hiyo hatujajua kama huyu nyoka kakulia hapa au inakuaje. Ndio hivyo. Umeona, kwa historia fupi nilio nayo ifahamu mimi ndio hiyo hapa.